Tumbaku imekuwa na mchango mkubwa wa kuingiza fedha za kigeni nyingi katika taifa hili. Hongereni sana wakulima wa tumbaku. Kwa mfano, katika mwaka 2017 tumbaku iliingiza fedha za kigeni dola za Marekani milioni 195.5 dola za Marekani. Hizo ni hela nyingi na huo ni mchango mkubwa katika uchumi wa taifa letu. Hivyo basi, tumbaku inashika nafasi ya pili katika mazao yote yanayozalishwa hapa nchini kwa kuliingizia taifa hili fedha za kigeni. Na pengine ni muhimu nikatoa takwimu ili baadhi labda wengine wanaweza wakafikiri kwamba labda si kweli. Zao linaloongoza kuingiza fedha nyingi za kigeni katika taifa hili ni zao la korosho. Na korosho ilikuwa inalimwa kwenye mikoa minne, sasa hivi inalimwa karibu mikoa 17. Korosho kwa takwimu za mwaka jana iliingizia fedha za kigeni dola za Marekani milioni 529.6. Nafasi ya pili ilichukuliwa na tumbaku ambayo inaingiza dola za Marekani milioni 195.8. Lakini nafasi ya tatu ilichukuliwa na kahawa ambayo iliingiza dola za Marekani milioni 126.1. Nafasi ya nne ilichukuliwa na chai iliyoingiza dola za Marekani milioni 49. Na nafasi ya tano ilichukuliwa na pamba ambayo iliingiza dola za Marekani milioni 36.6. Lakini kwa kule Zanzibar tuna zao la karafuu nalo liliingiza dola milioni 54.4. Lakini mkonge uliingiza dola milioni 28.9. Kwa hiyo utaona tumbaku mko juu sana na mnafanya vizuri. Na mimi nimefarijika kufika hapo kwa sababu nimeambiwa takwimu zilikuwa zinaonyesha wilaya ya Urambo kwa Tanzania mlikuwa mnaongoza. Sasa naona DC huyu wa Kaliua anataka kuwapiku. Sasa sijui kama mtakubali. Mmekubali au mjakubali? Basi mwakani tunafanyia Kaliua kama mmekubali. Hamjakubali? Tutaona matokeo. Na mimi nitakuwa refari wa hiyo mechi. Kwa hiyo ndugu zangu, nachotaka kusema mazao hayo ni muhimu. Yana mchango mkubwa katika uchumi wa taifa letu. Si tu katika kuingiza fedha za kigeni, lakini pia yanatoa ajira nyingi kwa Watanzania. Na zaidi ya hapo, yanasaidia kuwepo kwa viwanda vingi katika nchi yetu. Kwa hiyo ni wajibu kama serikali, sisi tuna wajibu mkubwa wa kuhakikisha tunaweka mikakati ya makusudi ya kuhakikisha mazao haya yanaendelea kuzalishwa kwa kiwango kikubwa, lakini pia yaendelee kutoa mchango mkubwa katika taifa letu. Yapo mambo mengi mmeyasema na mimi nitazungumzia kidogo, lakini ni imani yangu kwamba kwa kweli tumbaku mnafanya vizuri. Nimeambiwa kwamba tumbaku inawanufaisha wakulima wengi hapa Tanzania. Lakini pia wapo wanunuzi nao wananufaika, na ndio maana wamekuja. Na wenyewe mambo yao yanaenda vizuri kwa sababu ya kuwepo kwa tumbaku. Uongo kweli? Lakini pia kuna viwanda vya kusindika tumbaku. Lakini si hao tu, wapo mabenki yananufaika na kuwepo kwa tumbaku. Kuna wasambazaji wa pembejeo, lakini zaidi ya hapo kuna halmashauri zinanufaika sana kwa kupata kodi mbalimbali. Na mimi nasema kwa kweli ni watu wengi wanaonufaika na hili zao. Na halmashauri na nyinyi mtenge na hela nyingi za kusaidia hili zao liendelee kuzalishwa zaidi kusudi mpate fedha nyingi.